Kwa majina naitwa Fiona Kiprotich, First Lady Elgeyo Marakwet. Mimi nimesomea na kulelewa Iten, kule ndio headquarters ya Elgeyo Marakwet. Nimesoma hadi chuo kikuu University of Nairobi. Mimi ni wale wanaita economist, na pia mimi ni mtu ambaye nimesomea maneno masuala ya watoto, sociologist na masuala ya kijamii. Okay, mimi nimezaliwa Iten. Mamangu alikuwa muuguzi katika hospitali ya Iten, aliaga dunia. Lakini mimi nilisomea shule ya msingi ya Iten Primary School katika miaka yangu yote 8, na nikaenda shule ya upili ya Kaptagat Girls ambaye bado iko katika eneo la Elgeyo Marakwet, katika eneo bunge la Keiyo South. So mimi ni mwenyeji wa Elgeyo Marakwet na Mungu amenisaidia hadi nikapata mume wangu katika kaunti hii hii ya Elgeyo Marakwet. So nashukuru Mungu. One funny thing, sikuweza kufikiria kuwa nitaweza kuwa katika hali ya siasa, kwa sababu mimi ni ule mtu ambaye nimefanya ile courses ya hesabu, na unajua watu wa hesabu ni watu ambao waongei sana. So sikuweza kufikiria siku moja nitakuwa katika ulingo huu wa siasa, lakini hii ni ya Mungu. So kupatana na mume wangu na akajipata katika ile uongozi, akajipata katika uongozi ambaye alikuwa naibu wa governor. So hapo ndio nipo nilijua kuwa imefika wakati wa kuingia siasa, na hapo ndio nilianza maneno yangu ya siasa na nikaingia. Lakini sana sana sisi hatuko kwa siasa sana, utatupata haswa tuko katika ile ambayo tunasaidia hawa sana katika ile mambo ambaye wanafanya, na sisi tuna feel ni kuwa ina touch the heart. So sana sana sisi tuko katika kuwasaidia katika hiyo wakati wao wa siasa. Sana sana haswa sisi ambao ni wadogo. Unapojua Governor Wisley Rotich ndio governor mdogo Kenya mzima. So ikimaanisha yeye ni mdogo, inamaanisha pia familia yangu ni changa. So kuna changamoto mingi ambayo tunapitia katika familia, na haswa wale wamama ambao ni wake wa magavana, wake wa wanasiasa. Kuna changamoto mingi sana ambayo tunapitia, na moja wao ni zile ambayo ile public image unatakana uonyeshe watu kule nje, unatakana ukuwe umejibeba vipi kama mwanamke wa gavana. So kuna ile ambayo watu wanaita perception. They expect us to be of a certain way. So kuna changamoto mingi sana na sana haswa tunapolea, kwa sababu kuna wakati ambao watoto ni wadogo na wanahitaji baba yao, wanahitaji wewe ukue nyumbani. So hiyo ndio changamoto haswa kwa wale ambao tunaita wanasiasa wadogo. Sana hili jambo halijazungumziwa na haliko katika sheria yetu. Sisi tu haswa wamama wote, wale wamama wachana na wale ambao ni wanaume sana, tumeshikana kwa umoja ili kukaa na kuona mbinu gani ambayo tutatumia ili kusaidia, but hatuna kitengo chochote cha pesa ambayo tunafanyia kazi yetu. Hiyo ni tunafanya kulingana na ile ambayo unaita passion yako. Ukiona ni nini ambayo inasumbua haswa watu wako wa Elgeyo Marakwet, hiyo ndio mambo yenye unaweza enda na kutafuta wale ambao tunaita washikadau waweze kutusaidia katika kuendeleza ile azma yako. Wake wa magavana haswa wanafanya mambo mengi sana ambayo hatuwezi weka katika mitandao na katika media, lakini kuna mambo mengi ambayo tunafanya na tunaomba kuwa kuna watu ambao wanatusikia waweze kutusaidia katika zile mikakati na waweze kutusaidia kutengeneza policies ama kutengeneza laws ambazo zitatusaidia sisi ili kupata kitengo cha pesa ambayo inaweza tusaidia, kama ile ambayo women fund ya the women county women county first county MPs have. They have what's called GAF. So what if we are going to be given something like allocation kwa first ladies, tutashukuru sana, kwa sababu ni kazi mingi, si kazi kidogo ambayo tunafanya. Kuna kazi mingi ambayo tunafanya na tunaguza mioyo za watu katika makaunti zetu. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kitu ambayo nimeiona ni kuwa wanafurahia. Wanafurahia wakati ambapo governor anakuja na mke wake, wakati governor anatengea mke wake nafasi ili kusaidia watu. So in my county naona kuwa ni kitu ambayo watu wameikubali na wameichangamkia kama sio kitu kibaya. So ninaona kama watu wangu wamefurahia sana, na nikipotea haswa wanauliza governor, Mama Cheru ameenda wapi leo? So it is something that the county people have accepted that that role of first lady should be there, and they've really embraced it. Yes. Kama hapo nilipotaja hapo awali, kaunti yetu iko katika boda ya Elgeyo Marakwet na West Pokot na pia Baringo. Na ukiona katika runinga zetu utaona kuwa kuna masaa ambayo tunapata kuna ugomvi kati ya jamii ya Pokot and Pokot Marakwet na wale wa Tugen. So kuna ile challenge ya peace, na ile peace imekuwa disrupted kidogo na imefanya hadi watu katika maeneo hiyo wameweza kuhama manyumba zao, watoto wa shule hawaendi shule tena, wamama wamepoteza wazee wao. So ni hiyo ndio challenge kubwa sana ambayo iko katika Elgeyo Marakwet, haswa kwenye boda ya kaunti hizo mbili ambayo nimezizungumzia. Pia kuna ile challenge ya ukeketaji. Watoto wa kike wanapitishwa katika ile mila potovu ya FGM. So watoto wetu wamepitia, na tunashukuru Mungu kuwa kuna wale watu ambao wamejitolea, haswa wanaume na wanawake wamejitolea ili kuweka mikakati ambayo inazuia ukeketaji wa mtoto wa kike. Kwa sababu ukipata kuna masaa ambayo unapata wanachukua mtoto na kumwepesha katika ile maeneo forest, ndio watu wasiwapate. Lakini tunashukuru Mungu kwa kuna wale administration team yetu ambayo wanatupigia simu na tunafanya juu chini kuhakikisha kuwa wale watoto wanarejeshwa katika eneo ya Marakwet East katika rescue centers. Tuko na rescue centers ambayo inashughulikia wale watoto, na nashukuru Mungu kuwa kuna washikadau ambao wamejitolea ili kutusaidia kuequip hizo rescue centers, kwa sababu huwezi chukua mtoto kutoka mahali ambaye alikuwa anakeketwa na umpeleke mahali ambapo hakuna kitanda, hakuna chakula. So tunashukuru Mungu kwa wale washikadau ambao wamejitolea kusaidia wale watoto. So ni hayo sana ambayo inatufinya katika Elgeyo Marakwet. Watoto walikuwa wamerudi shule hadi wakamaliza mitihani, na nashukuru Mungu kwa sababu wakati ule tulipokuwa na shida tulipata usaidizi sana sana katika national government, na waliweza kutufungulia mabarabara ili kualau wafanye surveillance ya ile area na kuhakikisha kuwa zile shule ambazo ziko katika ndani ya forest, katika eneo ambayo tunaita eneo la hatari, zimeweza kuzingirwa na kuchungwa vizuri. So kwa wakati huu hakuna watoto wako shule, lakini saa hizi tunafanya ile kitu inaitwa alternative rites of passage, kuhakikisha watoto wanapelekwa katika vyumba ambazo wanaweza funzwa mambo mengine isipokuwa ile ya maneno ya tohara. Ukeketaji haswa unafanywa na kila aina a specific age, kwa sababu utapata kuwa tukienda huko na tuzungumzie a certain age like 15 to 17 years, wale ambao wanashiriki katika hizo maneno utapata wanarudi nyuma hadi wakati mama anapojifungua ndio wanamkeketa mtoto. So unapata kuwa ni kitu ambaye hutaki hata kuzungumzia. So tumeongelesha pia wale ambao wanashughulika na maneno ya afya ya mama. Tumewaambia mtu atakayepatikana akifanya jambo hilo, ujue hiyo ni criminal, wewe ni criminal tayari. So tumeweza kuhamasisha watu, tumeweza kuzungumza katika village tofauti tofauti kule Elgeyo Marakwet, ili kuambia watu kuwa hii sio kitu ambayo tunazungumzia kama kitu rahisi. Hii ni maisha ya mtu ambayo unaharibu, sio kitu ambayo ni kitu kidogo. So tumeweza kuhamasisha umma na tunahakikisha kuwa hiyo message imefika back to paka pale chini ground kabisa, kupitia kwa nyumba kumi na kupitia kwa machifu wetu. Ndio tunawashughulikia kama vile Nilipoongelea hapo awali kuhusu zile ambayo tunaita rescue centers, tuko na watu ambao wanashughulikia hiyo maneno ya kisaikolojia ili kusaidia wale watoto waweze kutoa zile mawazo, haswa wale ambao hatujaweza kuireverse ile kazi imeshafanyika. So kuna wale ambao wanazungumziwa na wale ambao wanataka kwenda shule. Unajua sana sana hii mambo inafanywa ili kusaidia mtoto aende kwa nyumba yake, yani to an early marriage. So this is a way of tunawarudisha, na ule ambaye anataka kwenda shule tunampatia kitu inaitwa bursary kutoka kwa county government. So governor ameshughulisha na wale ambao wanashughulikia maneno ya bursary ili waweze kurudishwa shule kwa wale ambao wanataka kwenda shule. Kuna njia tofauti ambayo county government imeiweka. Kuna hospitali ambayo inajengwa ambayo itakuwa ya wamama wa kujifungulia. So hiyo ndio hospitali ambayo inajengwa na bado haijamalizwa. So hiyo ndio ambayo mikakati ambayo gavana ameiweka ili kuhakikisha kuwa wamama wasafiri mbali hadi Iten hadi upande zingine ili kushughulikiwa. Na pia sisi tumeweka ile ambayo tunaita, kuna gari ambayo inazunguka, van. So tunahakikisha hiyo van inakuwa equipped ili kusaidia wamama wakati wa kujifungua, ili tukipata complication they can refer that mother or that expectant mother who is in need kwa the nearest facility. So kuna mikakati zingine pia ambayo tumefanya kuhakikisha tunafanya ile inaitwa we do medical camps. Governor aliweka medical camps kwa 20 wards na tumezunguka katika wards zote ili kuhakikisha kuwa tunafikia watu na kupata ile ukaribu ya watu. So tunashukuru pia Mungu kwa sababu ya president aliweka ile CHPs, aliwaweka kwa ground. So hawa ndio sahizi wanatusaidia katika kudisseminate information na kuhakikisha kuwa kila mmoja anafikiwa hadi wale wa ndani ambao tungeweza kufikia hapo awali. Sana sana kuna ile ambayo tunaita direct aid, tunawafikia directly kupitia our gender team from the county. Tunafikia wale wamama ambao wamefiwa na wazee wao na wale ambao wamepatwa na shida, haswa wale wamewacha watoto, both mama hayuko na baba hayuko, so wamebaki na ile inaitwa children aided family peke yake. So tunawapatia chakula, tunawapatia vifaa vya kutumia kama vile blanketi, tunawapatia mattress na tunahakikisha kuwa wako sawa. Na kupitia kwa hiyo ndio imetufanya tunafikia wale ambao pia wameathirika katika njia zingine zozote. So kuna empowerment programs ambazo tumefanya kupitia kwa county government, kupitia kwa our deputy governor ambaye ni mama. Kuna women empowerment programs ambayo tumefanya tukiwa wote pamoja, na hizo empowerment programs ni zile tunapatia mtu vifaa vya kutumia kama vile sewing machine. So kama huyo ndio mtu anataka kufanya maneno ya kutengeneza nguo, tunampatia cherehani, na ule ambaye anataka kwenda bado shule tunamusaidia ili aweze kupata pesa za kurudi shule kufanya hizi maneno ya TVET. Wanasema usipokuwa na amani hakuna chochote ambacho unaweza fanya. So kwangu ningeomba washikadau wote ambao wanashughulika na maneno ya amani. Kuna wale ambao wamewachwa, kuna widows, kuna wale ambao wamepitia ukeketaji. Langu ni the aftermath of all these issues. Kuna ile ambayo imebaki, haswa sisi wamama. Kuna mambo ambayo hatuwezi zungumzia, lakini kwa kuinvolve other stakeholders so that we can go back to the community, we can reach to the grassroots and see what we can do to them. Kusaidia hawa katika njia yoyote ile. Mimi ningependa wasaidiwe katika njia yoyote, haswa wale watoto ambao wanataka kusoma waweze kupewa scholarships. Wale ambao wanataka kusaidiwa katika njia yoyote ya biashara ya women economic empowerment, ningependa pia wasaidiwe, haswa widows. Hiyo ndio ni jambo langu ningependa kuongezea.